Lola Pekanya na Ulame. Kitabu sa saba. Yesu Nga Ngwana na Mwokozi. Kilongolyo. Wambwiga lyangu nenga nipala kukubakia ikowe ya Ngwana Yesu. Na ikowe yo yosangala yaipekite miaka yanambone yepite. Nkanda guno upilwe na Language Recordings International. Wipekane kwa makini muno na wilinguli pisa nkitabu cha rangi ya poda. Popala yuwa lilobelyo wayuwe pisa yekingama tumbwele uyuwe mupisa ya kwanza bukapo utandube lingulya. Pisa ya kwanza, belekwa kwa Yesu. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 16. Injili ya Luka sura ya 2. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Injili ya Yohana Mtakatifu itanduye na makogano. Pali mwanzo pabile na likowe, nalyo likowe lyabile kwa Nungu, nalyo likowe lyabile Nungu. Ayo mwanzo abile kwa Nungu. Ago goti gapangilwe kwa ywembe, ata bila ywembe chapangilwe licho sote sakipangilwe. Nkati yake ngamo wabile ukoto, na guli ukoto wabile nuru ya bandu. Mwinjili yino twigana panga alyo likowe ngalyabile Yesu Kristu. Belekwa kwake Yesu Kristu kwabile nyonyo. Yusufu atomelele mwana nwawa ywakemelwa Mariamu. Kai Mariamu we abukite mulukolo lwa Abrahamu na ywembe atamae Nazareti. Lisuba limo malaika abuka kunani kwa Nungu ate kumpitia Mariamu. Mariamu ngakunyogopa muno, lakini malaika ngapo amakia, kene uyogope, maana Ngwana abile pamope na wenga. Na wenga upalapata ndumbo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na wapalapata mwana lina lyake wankema Yesu. Kai ayo malaika wa Ngwana ampitile Yusufu yolya ywankobekae Mariamu ngolota kabaya, wenga wa Yusufu wa mwana wa Daudi, kene uyogope kuntola Mariamu nyumbogo, maana apatike ndumbo yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bai Mariamu pampapite Yesu ngapo amika muliholi lya ng'ombe. Yusufu na Mariamu babila akiba muno, na pane magugulya babila asungaji babatamage kabalilia makundi gabe kwa samu kilo choti. Malaika wa Ngwana ngapo apitya gafula, utukufu wa Ngwana ngawamulikia upande wote, ngabayingia yogopa muno. Malaika ngapo abakia, kene nyogope kwa kitumbu nenga niletike ikowe yanang'oloka yokumpulaisa yaipala bakwa bandu boti, panga lino pamuji wa Daudi abelekwile kwa ajili yinu Mwokozi nga Kristu Ngwana. Malaika balyo bababoi yenda kulyunde kunani, bali wachungaji ngapo bayenda kulya kiyunguya, ngapo bankolya Mariamu na Yusufu na yulya mwana kilekeleke mulya muholi kati malaika mwababakiye. Wambwiga lyangu, Yesu ayendele kula pamope na Baisraeli, na Biblia yenda kutubakia maisha gakuli Yesu genda bonekana panga ywembe nga mwana wa Nungu. Nungu Yesu aweza kwapanga bandu boti baokoke. Biblia yenda baya, Nungu aupendi muno ulimwengu hata kumpia mwana wake ywakisake Lenga kila mundu yuapala aminia kene aobe ila abe na ukoto wa milele. Yohana 3 mstari wa 16. Bisene ebili. Yesu agalambwi machi nopanga litowa. Kitabu cha Yohana sura 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Yesu paikie umri wa miaka 30 atanduwe tyanga mwote munima wa Baisraeli kwaiga na bandu ikoye ya Nungu. Yesu apangite miujiza ya nanchima lengo kwa la ya bandu panga ywembe yuaidiwe na Nungu. Lisoba limo Yesu na banamasi bake bayei kundoa yeyapangilwe kunima wa Kana. Mariamu mabake na Yesu babile apo pandoa. Bandu kabaendelea na ndoa bapungukilwe na divai. Bai Mariamu mabake Yesu ngapo anyendelya ngakumakia. Pano tuyomokilwe na divai. Mariamu kuno atangite panga Yesu aweza kwapangia miujiza. Kwalyo ngapo abakia mashawishi. Yoyote lyapala kumakia mwapange. Palyo pandoa yabile na ibega sita yetumika kwa ulugulya maboko. Yesu ngapo abakia, mtwiliyange ibega yote masi na bembe ngotwilia ibega yote. Ngapo abakia, ntekange na mumpeleki wete mpindo wa meza. Ngapo bampelekia na ywembe paga paite masigalyo. Kumbe kapangite litowa. Wambuga lyangu Yesu namna mwagalambwi masi napanga litowa. Bandu bana ambone bataamini apanga Yesu kumbe ngweli abuka kwa Nungu. Na ntupu mundu yuawesite panga ikowe kati yoyoyo. Ila Nungu bai Yesu kakape mwana wa Nungu. Pisa yene itatu. Yesu kalongela na Nikodemu. Kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa kwanza mpaka 36. Pabile na mundu yumo yo Mafarisayo lina lyake Nikodemu, mpindo wa Mayahudi. Ayo ngamwichilia Yesu kilo. Ngapo amakia, Rabi, twenga tutangite panga wenga wa mwalimu ubuka kwa Nungu. Kwa namna yino ntupo mundu yuaweza panga ikoyo panga wenga, ila Nungu abile pamope nakwe. Yesu ngapo anyangwa ngakumakia, amin amin nenda kubakia, mundu ywangebelekwa pampanda pabili awesali kuubona ufalme wa Nungu. Nikodemu ngapo abaya, yendawezekana mundu belekwa pampanda pabili? Endawesa mundu jingia kabili ndumbo ya mabake pampanda pabili na abelekwa kabi? Yesu ngapo anyangwa, amin amini nenda kubakia, mundu mana abelekwili pampanda pabili kwa machi na kwa roho awesali jingia mu ufalme wa Nungu. Chakibelekwi kwa yega ayo yega, na chakibelekwi kwa roho ayo roho. Bai ni lazima roho wa Nungu aingimu ngati yako na wenga wapanga na maisha gayambi. Nikodemu ngapo ashangalite payuwine makowego ywembe ngakuwajikitya makowe ga Nungu napanga na ywembe mufamilia ya Nungu. Wambuga lyangu patwamuwa kumpokya Yesu abe mwokozi witu, Roho wa Nungu enda twisilia notamana twenga. Na yino nga maana yake panga nga ubelekwi pampanda pabili nopanga le twabana ba Nungu, twabandu twayambi tuyangabanike na familia ya Nungu.
nopanga ikowe inang'oloka. Lazima tumpoki Roho Ntakatifu linga atupei maisha gayambi, na yuembe atupeya ukoto wa milele. Ukoto uwo wangali mwisho utamale mpaka milele. Roho wa Nungu abile nkati yitu na atulekale lili. Pisa inenchese diwani akilikita nungu ya Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 46 mpaka 54. Bai Yesu paikite kabi Kana ya Galilaya, paliu pagalembwi gali umasi na kukapanga litowa. Na pabile na diwani yumo mwana wake awesalili ende minya kulya Kapernaumu. Ayo payuwine panga Yesu ateisa buka Uyahudi mpaka Galilaya, ngapo anyendelya na kunuba ayende mpaka kulya akampe ukoto mwana wake. Kitumbu abile kaegelya nowa. Yulya diwani ngapo amakia, wangwana, tubuke kasangu mwana wangu apala wa. Bahi Yesu ngapo amakia, uyende bai mwana wako abile nkoto. Mundu yulya ngapo liaminia lilya likowe lyabakilwe na Yesu. Ngapo abuka kasake, na paikite kasake abanda bake ngabampokia na kumakia panga mwana wako nkoto bai. Wambuga lyangu, yulya mundu atipulaika muno pabu yangine kasake na kunkolya mwana wake abile nkoto. Ngapo asimulia bandu ba nyumba yake na atumwa bake. Yesu mwapangite na bali boti ngakumwamini Yesu panga abuka kwa Nungu aisi kwa yangati ya bandu boti. Pisa ya 5. Ntamwe ywatami karibu na luchi. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 47. Na kulia Yerusalemu paniango ngondolo pabile na luchi, na atamwe bambone babile kabagonja palyu, ipofu, kiwete na bali babaposike babalindaye masi gatibwanike. Kitumbu kwabile na wakati ambapo malaika andeuluka yogatibwana masi. Mundu yuwajinja wa kwanza baada ya masi tibwanika endepata ukoto utamwe wake wote wawampatike. Na palio pabile na mundu aintamwe wa miaka 38. Yesu pamweni yulya agonjike yuembe atangite panga abile mwaliyo masuba ganambone. Ngapo amakia, upala ukoto? Yulya ntamwe ngapo ayangwa, wengwana, nenga ntupu mundu yuani kakatuya kuniyeya muli bwawa lya masi palitibuka wakati waniegelya, nenga mundu wingi enda uluka nunge yangu. Yesu ngapo amakia, yima witwike ligololo lyako uyende. Papalyu palyu yulya mundu ngapo apanga nkoto na kuitwika ligololo lyake kayenda. Likowe lyo lyabile lisuba lya Sabato. Nga Mayahudi baingi ngapo bakasirika muno kababaya, kwa kitumbusa kili anamie lisuba lya Sabato. Lakini Yesu aibweni bora kunamia mundu yuateseka miaka yanambone linga kumpuraisa Nungu. Wambuga lyangu, Yesu alaya uwezo wake kwa matamwe yuembe ngite mwana wa Nungu. Sabato kita lisuba lya pumulya bai na lisuba lya kwapanga baingi makoye ya bwema. Yesu atupala twenga twapangi bandu baingi ikowe yanang'oloka masoba goti. Pisa 6. Yesu alisha bandu 5,000. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 15 na mstari wa 25 mpaka 58. Baada yago Yesu aye kwiye ya bahari ya Galilaya kwa kukemelwa Tiberia, na bandu banambone na nkutano nkulu bate kunkingama kwa kitumbu baibweni ishara yelya yabapangita atamwe. Na yembe Yesu ngoyenda ubuka nkitumbi ngotama na banamasi bake. Na Pasika sikukuu ya Mayahudi yabile yegelile. Ba Yesu palingite na minyo gake ngapo abona umati nkulu kaba mwishilia. Ngapo amakia Filipo, tupalapata kwako mikate linga banduba twapei balyangange. Na alyo alilongei linga kumpaya kwa kitumbu atangite mwene chapala kukipanga. Filipo ngapo ayangwa mikate ya dinari 200 ilingana lili linga kila mundu apate kisini kisini bai. Mwanamase wake yumo akemelwa Andrea nuna we Simoni Petro ngapo amakia abile pano mwana abile na mikate mitano ya shayiri na akiomba abili, lakini yino kilibegani kwa bandu banansima katiba. Yesu ngapo abaya mwatamike bandu na pandu pali pabile na manyei gana mbone bai bandu alalume ngotamanga babile 5,000 jumla yabe. Bai Yesu ngapo tulalilya mikate ngapo anshukuru Nungu na tanduba kwa bagana babatami. Pamoja na nyo ngapo abakia banamase bake balokote ipande yaigalile. Bai ngapo balokota yoti na atwilia itundu 12. Lola ipande ya mikate mitano ya shayiri yayaigalile babalile. Bai bandu balyo pabaibweni ishara yoti yaipangiwe ngapo babaya kweli ayo nabii yolya yoapalaisa pano duniani. Na bembe bapalike kumpanga nkulungwa wabe. Wambuga lyangu Yesu apangite nyo kwa pala seolili. Yesu ngapo abakia mupulaikia chakulya chapayiga ambaso ni cha muda, bora mpulaiki chakulya cha kiroho. Yesu ngapo abaya panga nenga ngana chakulya cha kiroho yuapala aminia nenga aibona li njala wala nyota. Manakatusoma iko ya Nungu na kunuba na yino ngakatia chakulya kitu, maana tuweza kulya kiroho. Pisa saba. Yesu atenga panania masi. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 21. Ba Yesu kuno katanga panga bapalike isa kumoywa linga bampange nkulungwa ngapo aiyegeya noyenda kai kitumbi yuembe kisake bai yenda luba. Mpaka payabile kitamuyo banamasi bake ngabaolukia kubali na obuka kumungalawa ngotandu baloka yenda Kapernaumu. Na yembe yabile na lubindu ata Yesu abi anaisha li. Na bali yatanduwe uluganika kitumbu cha mchunga nkulu. Bai ngabauta makasi ya kwa maili 3 au nsese. Ngapo bamona Yesu katenga panania bahari kuno kakiegelea sombo. Bembe ngoyopa yembe ngapa abakia. Nenga kane nyogope. Bai bembe bapale kumpokya musombo mulya. Na pasuku sombo kakika kunema wabapale kuyendelea banamase bake ngabasangala muno. Ayunga kweli kitumbu ntupu mundu yawesa tianga panania masi. Wambuga lyangu twabote tuweza yopa kwa kitumbu tubili na ikoya na mbone yetu panga tuyogope, Lakini Yesu atangite kila kilibe. Twenga tundaweza kunkema yuembe abile pandu popote pa. Pisa ya 8. Yesu kanamia mundu kipofu. Kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 41. Pabile kapita amweni mundu kipofu bukabelekwa banamasi bake ngapo banalwya kababaya. Rabi, nga ywako ywapangite sambi mundu uyo wapendo bake atabelekwe kipofu? Yesu ngayangwa ayo apangite lili likosa wala apendo bake, ila liengo lya Nungu libonekane nkati yake. Tupalikwa tulipange liengo lyake yuembe ywatupelike madamu kuno ntwe kati payo milongelago ngapo auna mata gake pai ngakumpaka ya matope kwa galyo mata gake ngapo amakia yenda ukauluwe kuluchi bayulia ngoyenda na uluwa kabuya kalola. Bai majirani bake na balio baba mweni samani panga abile ngalola kaluba ngapo babaya kitiwi ayukita ngayo atamae no luba luba. Bai bingi ngobaya ngayuembe bingi kababaya lili, lakini batelanda na bai. Lakini yuembe mwene ngobaya nganenga nabile nangalola bukabelekwa mundu ywabile ngalola bukabelekwa aponike na Yesu. Bandu boti batesangala. Wambiga lyangu mundu yulyo abile kipofu naweza elili olola. Twenga twaipofu bakiroho yitu twesali kubona bweya wa Nungu mu maisha gitu. Yesu bai ngaweza kutupea bweya maisha gitu. Yesu atebaya nenga ngana bweya ulimwengu na mundu yapata kunkingama Yesu atyanga mu bweya wake kenda mulubindu lili. Pisa ya 9. Yesu ankema Lazaro apite panja bukani kabuli. Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka 46. Mariamu na Martha babile na kaka babe yumo yuakemelwa Lazaro. Lazaro abile mbwale Yesu. Mariamu na Martha batangite panga Yesu atekumpenda Lazaro. Lisuba limo Lazaro andeminya muno. Bai Mariamu na Martha ngapo bantuma mundu kwa Yesu ngakumakia wangwana wenga kuno mbwiga lyo aiwe salili. Bai Yesu payo ine ngapo abaya utamwewo kenda wo walili kwa kitumbu tu cha utukufu wa Nungu linga mwana wa Nungu atukusiliwe kwawo. Yesu ate kumpenda Lazaro na kinalongobe. Lakini pali payo wine minya kwa Lazaro ayeli kwa wakati gugulya gulya, lakini atelinda kwa masoba masini. Baadaye ya masoba gabili Yesu ngapo abakia banamasi bake panga mbuga itu Lazaro ategonja, lakini mbala yenda linga nikanyumuye. Bai balio banamasi ngapo bamakia ngwana mana pangita ategonja apala yumuka. Lakini Yesu abile kalongelya kuhusu mauti gake. Bembe bawasae panga alongelea ikoyo gonja lugono. Bayapole Yesu ngapo abakia kiukweli. Lazaro awile nenga ntepulaika kwa kitumbu so panga na abileli kulia, lakini mwenga mupate aminia. Ba Yesu na bali banamasi bake na bandu bingi ngapo bayenda kulia kuli kabuli. Ba Yesu paikite kulia akwembite Bansikite mulikabuli ikite lisuba lye nensese. Mariamu na Martha ngapo bahuzunika mno ngobaya panga Yesu ukaisa kiyungu ya nongo witu apele walili. Yesu ngapo abakia, nongo winu apalapupuka. Yesu ngapo abakia panga nenga ngawo ufufuo nokoto. Babani amia nenga atama nabawile bapata lama. Yesu ngobaya muliboyange liwe. Bai bembe ngakuliboya lilya liwe. Yesu ngalola minyo gake kunani ngobaya, mwatati nenga nenda kunshukuru kwa panga wenga wendani yuwa. Nenga nitangite panga wenga wendani yuwa kila lisuba. Lakini kwa kitumbu cha nkutano guno pano pabakwembine bapate sadiki ya panga wenga ngoni tumite. Ngapo alila kwa lilobe likulu, Lazaro wishe panja. Ngapita panja yulia yuawile kuno bantabite sanda mmagulu na mmaboko na kuminyo bantabite kitambala. Ngapo apita na Yesu ngapo abakia, mumuundwe sanda muneke ayende. Bai bandu baingi buka kwa Mayahudi baesi kwa Mariamu ngabagabona galyo gagapangilwe na Yesu ngapo bamuaminia. Wambuya lyangu Yesu ati kumfufua Lazaro lenga kwalaya panga yuembe ngaina uwezo wa kunsinda setani na kiwo. Mana umpoki Yesu notama moyo wako bai kene wayogope kiwo kwa kitumbu Yesu abile na uwezo wa kukuyoya lisuba lya mwisho. Bandu bote baba muaminile Yesu bapala tama milele. Je, wenga wenda kumwaminia? Pisa ya 10. Yesu awili munsalaba. Kitabu cha Yohana sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka sura ya 19 mstari wa 42. Yesu apangite miujiza na mbone muno linga kwalaya bandu bote panga yuembe nga mwana wa Nungu. Lakini bandu bapaya apange nkulungwa, lakini ilongozi ba Mayahudi bembe bapendilili. Pababona bandu baingi kabankinga ma Yesu, lakini hata kilongozi ba Mayahudi bampendilili Yesu ayigane bandu panga yuembe mwana wa Nungu. Pano pabile bapendi kumulaga. Buka hapo Yuda yoabile mwana masi wake Yesu ngapo ayendelea kilongozi ba Mayahudi ngakwabakia ndila yopanga yabaweza kumoywa Yesu. Basi Yuda ngapokya kikosi sa asikari ngoyenda kumoywa Yesu ngakumpeleka mpaka kwa Pilato yuabile kilongozi wa Barumi. Bai Pilato ngapo abakia Mayahudi panga alibwenili likosa lyolyote kwa Yesu. Lakini kilongozi wa Mayahudi ngokasana baya panga Yesu abulagilwe. Ngapo apigilwa Yesu bulagilwa. Asikari ngakuntola Yesu yenda kunkong'ondya munsalaba. Yesu bankong'ondi misumali na apatike mateso maingi muno. Na bali asikari ngapo bamanika Yesu munsalaba pakatikati ya majambazi gabili. Pabile na majambazi na bembe bapatike hukumu ya makosa gabe. Wambiga lyangu Yesu abile na likosa lyoyote. Ywembe pawile apotwi adhabu ya sambi yitu twe kwa makosa gitu twe. Yesu aipite mwene linga abe salaka kwa Nungu na damu yake atepengana kwa kitumbu sa sambi yitu twe. Yesu awile linga twa bandu bote tusamelwe sambi. Bandu baba muaminia baluwapata ukoto wa milele.
Pisa 11 Mariamu na Yesu kulikaburi. Kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 42 mpaka sura ya 20 mstari wa 18. Baada ya Yesu pawile mwambiga lyake baitweti yiga yake na kumwalika sanda ya kitani na kumpaka ya mauta ga manukato. Katimo yabile kawaida ya Mayahudi mwabasikae ngakuigonjeka yiga yake mulikaburi. Pabayomwile asikali ngobeka liwe likulu paniango walikaburi lye. Yesu ngapo apupwike. Lyabili isobo lya ajabu. Malaika batilimbilia kulya lilya liwe lyalabile paniango walikaburi lya Yesu. Paikiti lisuba ya kwanza lya Ijumaa, Mariamu Magdalena ngapo ayenda kulikaburi mapema kindawe. Palingulile bado lubindu ngapo alibona liwe baliboite. Mariamu ngapo atandu balila. Pasono Yesu ngampiti. Kuno kankema, mama ulila kile umpalaga na nyai. Wakati yuembe awasage panga nunguli ya bustani. Ngapo amakia. Ngwana wemana upangite untweti wenga umbakie paumekite nanenga nikamuye. Yesu ngapamakia Mariamu. Bai Mariamu payu lilobe ngapo ankema kwa lina lyake ngapo akuipwa lepanga Yesu yu. Mariamu ngapanga mundu wa kwanza kumona Yesu. Wambuga lyangu Yesu alitangite lina lya Mariamu. Yesu agatangite maina ya bandu boti. Enda tukema apala tuokoa. Yesu paesitama mu ulimwengu abalaite bandu boti panga yuembe abile na nungu. Yuembe ngabile na nungu. Yuembe abile na nguvu ya kukisinda kiwo. Ngabile na nguvu ya kuishinda sambi ainshindike setani. Ngabaile mana umpatike Yesu na kumpenda na kugayua makowe gake shetani akwegele ali abali na nguvu ya kutuweza twe. Pisa 12 Yesu apita banamasi bake. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 30 mpaka sura ya 21 mstari wa 19. Yesu papupwike banamasi bake baingi batebuya nchugu noyenda ubaomba. Ngamwa babile Simon Petro ngapabakia nenga yenda ubaomba. Na boti ngobayanga na twenga twenda pamope na wenga. Bahi ngababukanga musombo tumbwele kilo chilya bapatikeli kilibe payabile kindabi na bweya Yesu ngayima mbweya masi. Lakini banamasi bake bantangite lili panga yulya nga Yesu. Ba Yesu ngapo akema, mobana bangu mile na kitoweo buli. Ngapo abakia mutaikuli mbilili upande wa kumalyo ya sombo na mwenga mpalapata. Bai ngapo bataikulya mbilili kwa nambiyambi bawesikeli kuluta lupilili lwe. Kwa kitumbu bayoluke muno kiombabe. Bai Yohana ngakumakia Petro ngangwana. Na yembe Simoni Petro payo ine yopanga ngangwana ngapo aitaba ngubo yake kuitaikwa mubahari. Na balo banamasi bengi ngoisa mumashua bembe babile li ulipite na mufukwe. Banamasi batepulaika muno panga babile pamope na Yesu kai. Kabla Yesu kugapata mateso abakiye. Petro panga apala kunkana na saa yilya Apalike kunaya Petro panga ansamile. Yesu amakie Petro alikote likuti lya Nungu na kuliyigana. Wambwiga lyangu, Yesu atutangite twenga twaboti. Yesu agatangite makosa gitu, lakini abile tayari kutusamia. Tutange panga Yesu nga mwana wa Nungu. Na Nungu tu ywembe ngawesa kuipanga miujiza kati yaipangite Yesu. Yesu enda kukema lino unkingame. Kilongolyo Isaya 13 mpaka 26. Yesu nga Mwokozi. Nungu atekwapeya ahadi Mayahudi panga apala kwaletya Mwokozi. Nga yapite miaka ya nanchima Mayahudi baendelee kunenda yo Mwokozi ywabaidile. Mayahudi bawazae panga mundu ywapala isa kwaokoa apala panga nkulungwa kati Daudi yulya ywailile Waisraeli kwabuya buka utawala wa Ufilisti. Nungu nganetike Yesu linga kwaokoa Baisraeli na bandu boti ba dunia. Tumbele Yesu abile mundu yembike muno. Abile likati kilongozi bingi na makoe gatupala kuyigana buka mukitabu sa Luka yapala tuyangatia kugamanya muno panga ayo nga Yesu Mwokozi witu. Pisa ya 13. Yesu ayigana mambwigalie abili. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 13 mpaka 35. Buka Yesu papufike mulikabuli ampitile Mariamu na ywembe ngapo ayenda kwabakia balyo banamasi bake Yesu panga amweni Yesu, lakini bembe bamwaminile lili. Nalola witi lisuba lilya bandu abili babile pamope kabayenda nnima gumo lina lyake Emau, wabile kulipau na Yerusalemu, yabi mwendo wa masaa gabili. Na bembe kabayaulyana bene kwa bene makowe galyo goti gagapangilwe. Balyo kabayendelea longela na alaluyana kwabe. Yesu mwene ngaegelya nolongwana nabo. Minyo gabe gatewiliwitya wala tangali ngapo abakia. Ikowegani yanongelyanga kuno kamuyenda? Balo ngoyima kuno kuminyo yabe bautike lukenja. Na yumo lina lyake Kleopa ngapo ayangwa nobaya. Kwani wenga kisako baiwa nga wageni pano Yerusalemu wala ugatangite lili gagatupitile pano masoba gano? Ngapo alaluya makoe gani? Ngaba makia makoe ga Yesu ywa Nazareti ywabile mundu nabii mwene uwezo wopanga nolengo lya nungi ya Nungu na bandu boti. Kabe apindo bamakuhani na apindo bitu bate kumuhukumu kwa kunsulubisha. Na twenga twenda kuntumaini yopanga ywembe ngayo apala kwaokoa Baisraeli. Zaidi ya gogote lino ngalisuba lye linetatu buka paga pangilwe makowego. Kai alwawa kadha wa kadha bakwitu batetung'ang'amia babaye kulisiko kindai bulabula baubweni lili yiga yake Yesu. Ngapo baisa kuno kababayanga yopanga bapitile malaika babaite panga abinkoto. Na bengi bababile pamope na twenga baye kulisiko ngapo bagabona gogogo kati balyo alwawa mabalongei. Ila ywembe bamwini lili. Ngapo abakia, mwenga mwangetanga mwabene mioyo yetopite yoamini aligoti gabalongei manabii. Je, impasike lili Kristo kugapata mateso gano na ajingia mu utukufu wake? Bai pababile kabayendelya tyanga ngapo bakiyegelya chelya kijiji chabakiyendelyae. Na ywembe ngapanga kati ayendelya nungi ngapo bamshawishi kababaya, utame pamope na twenga kitumbu kupilile na ntwe kati uyo mwike. Ngapo aingia nyumba tama nabo. Palupabile atami nabo pachakulya ngapo atola mabumunda ngakugalubia na kugametwana ngokwapea ngabayugulikwa minyo gabe ngabamtanga. Mara kabuka nungi yabe bila kumona. Ngapo babakiana, je, mioyo yitu yayakiteli ngati yitu palyo pabile kalongela na twe mundila na kutubula? Ngapo baboyi sayilelya kababuyangana Yerusalemu. Ngabakolya balyo 11 bakwembine balyo na balyo bababile pamope nabo. Ngobaya, Ngwana atefufuka kweli kweli. Pisa ya 16. Munchembe ywatame na magube. Kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 19. Lisuba limo Yesu ande kwabula banamasi bake ngapo abakia mundu yumo abile na bana abili. Yulununa ngapo abakia tate bake, panga mwatate, mumbe isehemu ya ulisi wangu. Basi yule tate mundu ngapo ampea mwana yulya kiasi cha ulisi wake. Hata baada ya masuba gamboneli yulya mwana ngopotwe elibe yake yote ngobuka mwanja wake kunema kulipau. Kulya ngatumia elibe yake yote kwa maisha ga lusulu wala igalali ngashimo. Ngapo yingia njala panema gulya ywembe atandubile pala. Ngapo aenda longwana na mundu yumo mwene kaya wa nema gulya ngakumpeleka mung'unda wake lingasunga magube na kwa pesa kulya. Ywembe ngatamana lya maganda ga magube. Ata payabile ntupu mundu yakumpea kilibe ngapaisi kwipwa mumoyo wake. Ngabaya, atumwa linga batate bangu bendalya noigaya na nenga pano nendawa kwa njala. Bahi mbalabuka mwanja kwa tati njenda kwabakia, tati, nenga ngosike kwinu na kwa Nungu. Nistahili lili kemelwa na mwana wako kabi. Unipange kati na yumo ywa atumwa bako. Bahi yulya munchembe ngoamua buyangana kaya kwa tate bake. Pisa ya 15. Mwana ywaobite kabuya kaya. Kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 20 mpaka 32. Bahi yulya munchembe kabuka yenda kwa tate bake, pabile kulipite anaikalili. Tate bake ngapo bamona, ngapo amone akia poto, nganyendelya lubilo ngakuntumbukya paingo kwa kumbusu muno. Yulya mwana ngapo abakia tate bake, nenga mbangite likosa kwa Nungu wa kunani na nungi yako, nenga nistahili kemelwa na mwana wako kabili. Lakini tate mundu ngapo abakia atumwa bake, muneti kiungu ya ngubo yebile Yayambi mung'walike, munyei na lupete mulukonji na ilatu mmagulu, mukanchinje na mwana wa ng'ombe yulya ywanonite, natwe tulye nakwe tupulaike nakwe. Kitumbu ayu mwana wangu abile awile mbiyambi atepupuka ateoba na ywembe abonekine lelo. Ngotanduba pulaikanga noshangilia. Wambwiga lyangu, Yesu atekwapundisha luumo na apendi batange panga Nungu ngamwabile. Nungu abile katitate balyo. Twenga tune inungu noenda kutalu na kuipanga sambi, lakini Nungu atitulenda tubuye kwake na tubiye zambi yitu. Paunuba Nungu akusami sambi yako, ywembe enda kusamia kaye enda pulaika muno. Picha ya 16. Utajiri na mundu tajiri. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 31. Yesu ate kwabakia bandu panga yenda faika muno mundu kuwatayarisha maisha gako kabla yowa. Ngapo abakia luumo lwino. Ngunda wa mundu yumo tajiri atemeya muno, ngapo atanduba wasa moyo wake ngobaya, nipange kitiwi, kwa maana ntupopo bika akiba ya yakulya yangu. Ngapo abaya, mbala panga anyonyo, mbala tekwana ngokwe yangu nisenge yingi ngulu muno muno, namo nibike yaniuna yote nilibe yangu buka hapo mbala kuibakia wenga na nafsi yangu. Ubile na ilibe ngulu yanambone yaibekilwe akiba kwa miaka yanambone. Upumuli lelo, ulye, unywe, upulaike. Ngapo amakia kawanalo wenga kilosa lino baipala roho yako na ilibe ya ubekite tayari yapanga ya nyai. Mundu yulya atangite panga mana mundu abile tajiri bayuembele apala lilelo. Yulu tajiri apale kuibikia mali yake papano pano duniani, lakini atelibalia kuibikia hazina yake bale yowa, yani kulya kunani. Utajiri wa pano duniani wawezi kili kumpanga kene awe. Yesu ngapo abakia banamasi bake, kene nsumbuki ukoto winu mpalalia namani wala yiga yinu mpala wala namani. Tate binu batangite panga mwenga mwenda kugapalago. Wambwiga lyangu, tutangite panga Nungu ngayawabile na ilibe yote, abile na utajiri, hekima na aina ilibe yote. Tumwamini ywembe, ywembe ndaweza kutupea gatupala twe, mana tulaite upendo kwa bandu bengi na kwa yangati ya bandu bababile akiba twenda kwa bariki bembe, twenda weza panga twa akiba pano duniani, lakini Yesu abaete twapanga twa matajiri twakulu kulya kunani. Pisa 17. Mundu ywaluba na tajiri. Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31. Kai Yesu ngapo abakia ikoya mundu tajiri na mundu nkiba. Lina lyake akemelwe Lazaro. Ba Yesu ngapo abaya abile mundu yumo tajiri awale ngubo ya rangi ya zambarau na kitani melemele. Aliyaye masoba goti kwa nasa kwija likowe ya Nungu lili. Na Lazaro atamae pa nyango wa tajiri abile na ilonda ya nambone, na ywembe abile kapala yukuta Kwa mbolotya yetumbukia pamesa ya yulya tajiri. Atakimbwa bendeisa kunokota mwilonda yake. Na Lazaro abile kampala kumpenda Nungu. Lyabile lisuba limo yulya nkiba atewa ngoputulikwa na kimalaika mpaka kyuba sa Ibrahimu. Yulya tajiri na ywembe ngowa ngosikilwa baikulya kumambi ngaumukwa minyo gake abile mu mateso ngapo amona Ibrahimu kolya kulipau na Lazaro pakyuba sake ngolila kabaya, mwe tati Ibrahimu munihurumie, umakie Lazaro aswiye mulukonji lwake masi aubululishe lulimi lwangu kwa kitumbu nendateseka muno muno mumoto uno. Ibrahimu ngapo amakia, wa mwana wangu ukumbukie upanga wenga ugapokeaye makowe gako gananoga mumaisha gako, na Lazaro na ywembe apatike mabaya na mbeyambi abile pano endafarijiwa na wenga wendalumia. Nasonga nago pakati yitu twe na wenga kubile na liembwa likulu linga bababoka kuno yenda kwinu kene bawese wala bandu bakwinu kene baloke kwisa kwitu. Ngapo abaya bai mwatati nenga nenda kunuba muntume kaya kwa alongo bangu, kwa kuwa ni binabo alongo batano linga akabakiye na bembe kene baike pano pana mateso. Ibrahimu ngapo amakia, kubile na atumishi ba Nungu babali ubili ikowe ya Nungu na bapikani bembe. Wambuga lyangu twenga tubayali panga mundu tajiri apendile lili na Nungu. Nungu kila mundu ampendile, babile matajiri na akiba boti apendile. Ila chapa la Nungu bandu boti bampende ywembe. Na kwalaya bandu bingi mwaibile upendo wa Nungu. Mundu manawile bila kumwaminia Yesu bayi apanga ashelewite. Wakati witu ngana mbeyambi wakung'wasa Nungu nopanga makowe gananoga. Pisa 18 Mbuga yoabile paniango. Luka sura ya 11 mstari wa 5 mpaka wa 13. Yesu ate kwayigana banabase bake yopanga kikowe sana mbone muno kunuba Nungu kwa kitumbu sa kila satupala. Yesu ate kwayigana ngapo abakia panga nyai kwinu yuabile na mbwigalye na kanyendelya kilo kumaiku na kumakia wambwiga lyangu unikopi mabumunda gatatu na nyino banisile ageni kasangu babuka mwanja wa kutalu na nenga nibile ntupu kilibe wala chakulya. Yulya wabile ngati ya nyumba ngayangwa panga kene unisumbuye nyango wangu niyigile sayino tugonjike pakindanda nenga na bana bangu nangwesa lili buka kukupea nenda kubakia yopanga apitali kumpeya anobite kwa kitumbu salimbwiga baili ila kwa kitumbu asokiteli kunuba na nenga nenda kubakia mulube na mwenga mwapelwa mpalange na mwenga mwaluwa bona nkumbwe holi mwaluwa yolikwa. Kitumbu kila yualuba aluwa pokya na kila yuapalagana apala bona na kila yuakumbwa holi apala yulikwa. Maana abile kwako kwinu yuabile na tati ambaye mwana wake anuba nkate ampeya liwe au mwana wake anuba omba ampea ng'ambo? Au anuba lipinga ampea kipilili? Bai mana ibile mwenga mwabubile mwabaya mwapea bana binu ilibe yananoga, bai na Tate binu ywabile kunani amambulya lili kwapea Roho Mtakatifu abo babanuba. Wambuga lyangu iko ino ituyangati yatwenga umuhimu wa luba. Nungu enda yangu mwatuluba. Wakati twa bengi tupalikwa tunube iko yingi, na wakati wengi itola muda kukapata majibu. Wakati wowote na lisuba lyote Nungu endagayuwa malubo gitu. Pisa ya 19. Bandu abili babile mu nyumba ya Nungu. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 9 mpaka 16. Yesu atekwa pundisa banamasi bake yopanga manakatuluba Nungu alingulia mioyo ya bandu na yembe ngapo abakia. Mfano guno wa bandu babaipuna yopanga bembe ngabene haki kabasala wa bingi boti. Yesu ngapatumbwa kwa pundisa nobaya panga bandu abili bateubuka yenda kuli hekalu yoswali, yumo Farisayo na ywenebili mtoza ushuru. Yulya Farisayo ngapo ayima ngoluba anyanya moyo wake, we Nungu, nenda kushukuru maana nenga kati bandu wingili apokonyoli azalimu azinzi wala kati iyo ntoza ushuru. Nenga nenda punga mara ibili kwa wiki, nenda pia sadaka buka mu mapato gangu. Lakini yulya ntoza ushuru ngapo ayima kutalu wala paya kakatuya minyo gake kunani li, ila ate kwikumbwa kumbwa pakiuba sake kuno kabaya, we Nungu unisamii nenga na mwene sambi. Wambuga lyangu ntoza ushuru atebuka yenda kasake abalangilwe haki kuliko yulya ywingi kwa kitumbu sa kila ywayoboya apala uluyilwa. Kwa iyo twenga patuluba tukumbuki panga Nungu alolekea moyo, maana Nungu ayuwa malubo gitu. Lakini mana twinyenyesise na kwabona bandu bingi panga na bembe abora, Nungu enda tuyuwa mwatuluba goti. Pisa ya 20. Mundu mpandi ywaipanda mbeyu. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari unansese mpaka wa 8. Yesu apale bandu boti balitange likoli ya Nungu na baliyeketi, lakini bandu baingi baliyeketi lili likoli yake ngapo apea luumo luno na kwabakia. Mundu mpandi ywa mbeyu ate yenda panda mbegu yake, na yembe pabile kaipanda yingi yatumbuki pakaribu na ndila ngolibatilwa kiyuni bakunani chonywa. Yingi yatumbuki palutalawe payatumbibalika ngotinika kwa kosa lutuba. Yingi yatumbuki pa mimimwa na mimimwa ngokula pamope nayo ngakuitatabania. Yingi yatumbuki pabwi unang'oloka ngobalika ngopambika yimo kwa mia. Wambuga lyangu banamasi ba Yesu batepekania kwa makini muno guno mfano ngapo banalu ya Yesu. Utubakie mfano guno, je wenga uwesa kutanga mfano guno uyuwe mupisa yekengama na upekane muno muno. Pisa 21. Mbeyu yeyo mite. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 15. Yesu Pabila atami na banamasi bake atandiwe kwabakia mfano wa mpandi. Na mara kwa mara Yesu apijite luumo lwalubile na maana ya kiroho. Yesu ngapo ayaulya banamasi bake ngakwabakia na mfano guno. Maana yake ino mbeyu nga lineno lya Nungu. Balio bapa pipi na ndila ngabo bayuwa, na paisa ibilisi kulibuya lilya likowe mioyo yabe na kene baamini nookoka. Na balio pene lutalawe nga balyo pabayuwa benda kulipokya lilya likowe kwa furaha, lakini bembe ngiga ntupu benda kuliaminia kwa muda nchini, mana bakwembine nopayilwa benda kulibuya. Na yetumbuke pene mimimwa nga balyo babaliyuwa likowe na katika yendelya kwabe bakola mungolikoli na mali na anasa ya maisha gano nga atateleka pyalili sosote. Na balio pene utupi ng'olou nga balyo anyofu na bene mioyo yabe ngapo baliyuwa likowe na kuliaminia. Buka hapo ngopambika matunda kovumilia. Wambwiga lyangu wite uwase mfano guno wa mpandi. Je wenga ulipokile likowe lya Nungu? Je maisha gako na ndila yako yenda kunogelya Nungu? Na wenda kwayangatia bandu bingi baokoke? Yesu atupala twenga tumpende Nungu na kulikamwa likowe lyake, na likowe lyo ngalya mpukubila mu maisha gitu. Pisa 22 kunyangati ya mundu yalumile. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 37. Lisuba limo Yesu abile kapundisa bandu pa nkutano, na mwanasharia yumo ngapo ayima linga kumpaya Yesu ngabaya, Mwalimu, mbange kitiwi linga ni ulisi ukoto wangali mwisho. Ngapo amakia yandikilwe namani mutorati usoma kitiwi? Ngapo ayangwa nobaya, umpende Ngwana Nungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa ngupu yako yote na kalunda lwako lwote na jirani bako kati nafsi yako. Ngapo amakia, uyanguki nanoga pangale nyonyo na wenga upalalama. Ywembe apalike kwipunia haki. Ngapo analuya Yesu, na jirani wangu nganyai? Yesu nganyangwa ngobaya, mundu yumo atelia abuka Yerusalemu yenda Yeriko, ngatumbukia papokonyoli, ngapo bamuula ngubo ngakunkumbwa nga paka apatike ilonda kababoka ngakuneka karibu nowa. Ngapo apita mpinde wa dini kaelia ndila yeyelye na pamweni apite mbwega na mlawi nyonyonyo paikite paliu pamweni apite mbwega. Ila Nsamaria yumo mumwanja wake paikite paliu na pamweni amekikia ngamwegelya, ngapo antabya ilonda yake na kunyea mauta na antela. Ngapo amubuya mumbunda wake ngakumpeleka ku nyumba ya ageni linga anwaye. Ata lisuba line ebili ngopia dinari ibili na kumpea mwene nyumba ya ageni ngobaya, unwaye yu na sosote sawapala tumia muno nenga panakilibuka na kulipa. Ba Yesu ngapo analuya yulya mwanasharia, wenga ubona buli Katika bandu watatu ywako ywabile njilani wake yulya ywatomboki papokonyoli? Ngapabaya ni yolya ywamekikia. Yesu ngamakia na wenga uyende ukapange nyonyonyo. Wambwiga lyangu, Yesu apale kunaya yulya mwanasharia. Panga ni muhimu muno kumpenda Nungu na kai ni muhimu muno kwa yangati ya bandu bingi. Kwa ndila yino twenda wesa kumpulaisa Nungu muno. Pisa 23. Ngwana mwene nyumba pabu yangana. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 35 mpaka 48. Mupisa ino wenda kwabona abanda ba mundu tajiri na nalume ywayemi pani yango nga ngwana ywabandabo. Abu yengine boka mwanja wa kutalu na ywembe atepulaika kwa koli abanda bake balipangile lyengo likulu ngawa mwene abile lili. Mu Biblia kwina mapundisho gatumishi bababile baaminifu. Yesu atebaya ngwana wa atumishi bo pabu yangene boka mwanja abakoli kabapanga lyengo na ngwana abape itunzo bali wapanga lyengo baaminifu. Kai ngwana ate kwabinga balyo abanda bangali waaminifu. Wambuga lyangu, bandu baba mpendi ngwana Yesu abonga atumishi bake. Yesu atupala twenga tupange lyengo lyake kati tumpangia ywembe. Twapanga twa baaminifu lili mana tukotwike panga lyengo lyake kwa waaminifu. Lyengo lyapala Yesu twenga tulipange ni kwa baki ya bingi ikowe ya Nungu na ikowe ngolou. Yesu alagipanga abile pamope na twe. Yesu ayikutupangia pandu kunani. Pisa 26. Mundu kunani ya nkongo. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na ywembe Yesu paingile Yeriko apite pakatikati yake. Na pamjigulya pabile na mundu lina lyake Zakayo, mpindo yumo kati ya atosa ushuru. Na ywembe abile tajiri. Yuno abile kapala kumona Yesu. Panga mundu uyo abile kitiwi. Ngawesikeli kwa mwanja ya bandu babile bana mbone muno. Na ywembe abile mwipi wa kiimo. Ngolongo lya lubilo. Nungi ya umati wa bandu. Bandu babankinga me Yesu. Ngauboka munkongo linga apate kumona Yesu. Kwa mwanja aisa piti andila yeye lyalya. Na Yesu paikite pandu palyo alunguli kunani ya nkongo. Yesu ngapo amakia Zakayo uluke kiyungu ya kwa mwanja lino ipalikwa ngatame kasako. Ngapa nga kiyungu ya uluka ngapo ankaribisha kuno apulaike. Ata bandu baba mweni bateko kulika kababa yanga aingino tama kwa mundu mwene sambi. Zakayo ngapo ayima ngakumakia ngwana lola ngwana nusu ya mali yangu na pe akiba mana ipangite nimpokonye mundu kilibe kwa kunsulumu nenda kumuyanganikia mara nsese. Yesu ngapo amakia lino wokovu ikite munyumba ino kwa mwanja nisile pano kukikombwa chelya cha kyobite. Wambuga lyango wopikania. Yesu nga mwokozi wa ajabu. Apendi bandu bote, ata bandu bene dhambi. Yesu apendile. Yesu aina uwezo wa kugalambwa maisha ga mundu kati mwapangite kwa Zakayo. Zakayo abile mundu yapangite makoye gananyata. Ata bandu bampendilili. Lakini Yesu ati kung'alambwa na ywembe Zakayo ngotumbwa kumpenda Nungu. Uise kwa Yesu lino.